Kupitia Crown Sports hapa na natamani sana kusikia maoni yako. Wewe ni mwalimu mzoefu na mwandamizi kwenye soka la Tanzania, umepita Azam, Azam FC wanajipanga kwa ajili ya msimu mwingine, lakini kuna tetesi pia baadhi ya wachezaji waandamizi ambao wamewahi kupita pale wana malengo ya kurejeshwa pale, wakiwemo Himid Mao, mtu kama Manula pia. Sasa hivi tetesi zipo pia za Mudathir, lakini wanaendelea pia kuboresha kwa kumleta mwalimu Ibenge ambaye pia taarifa tunazo, kila kitu kimekamilika. Unaiona ni Azam mpya ambayo inaweza ikawa shindani zaidi msimu unaokuja?
Chochote kinaweza kutokea kwenye masuala ya mpira, huwezi kuzungumzia nini kitatokea kwa sababu utawala wa Azam nafikiri wamejipanga kwa kumleta mwalimu mzoefu mwenye ujuzi mkubwa, naye atakuwa na dimandi zake, au unaowasema sio dimandi zake, yeye atakuwa na dimandi zake kwamba atataka wachezaji wa aina gani.
Ndio.
Lakini kama watamrudisha Mudathir, kama watamrudisha Himid Mao, wanaifahamu vizuri Azam, wanaweza wakasaidia, lakini siamini hivyo.
Au kwa nini hauamini hivyo?
Siamini hivyo kwa sababu unajua ligi ya Tanzania Simba na Yanga ndio zimekaa juu, na mfano mzuri ni kuambie kama Spain, Barcelona na Real Madrid ziko juu, Atletico Madrid hapenyi.
Ndio.
Kwa hiyo na Azam sioni kama inaweza kupenya kwenye nguvu za Yanga na Simba kwa jinsi sasa hivi wanavyofukuzana, sioni hiyo, sioni kabisa. Ingawa watu wanaweza kuona na ninavyozungumza hivi, siwatakii mema Azam. Azam ni timu yangu, nimekaa muda mrefu, kwa sababu mpira wa Tanzania unategemea sana influence ya hizi timu mbili, na hiyo unaona hata mpaka imeletea matatizo yaliyojitokeza msimu huu kwa sababu ya influence ya hizo timu mbili.
Kwa hiyo influence ya hizi timu mbili zinaathiri timu zingine kwenye maeneo gani? Sio kiufundi tu kwa maana ya uwanjani.
Sawa sawa kabisa, zinaathiri kwa sababu hii huwezi kuikataa. Katika Tanzania kama mtu sio Yanga atakuwa Simba, kama sio Yanga atakuwa Simba, kama sio Simba atakuwa Yanga. Na hivyo ipo kwa walimu, ipo kwa wachezaji, ipo mpaka kwa waamuzi. Kwa hiyo ile haki haiwezi kutendeka kama tunavyotarajia. Mimi najua kabisa Azam kama anajipanga vizuri lazima anaweza kapenya, lakini anapenyaje kama Yanga na Simba watajipanga vizuri? Hapo ndo shaka yangu.
Sasa unaondoaje hilo shaka? Wajipange namna gani kwa challenge?
Njia ya kwanza walete wachezaji wakubwa kuliko waliopo kwenye timu za Simba na Yanga, ndio njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, kama walichofanya kumleta mwalimu mkubwa mwenye kujua mashindano ya Afrika na mwenye uzoefu. Kwa hiyo walete wachezaji wakubwa wakubwa. Nikisema wakubwa sizungumzii local players, nataka wachezaji wanaotoka nchi ambazo zimepiga hatua na Azam uwezo wanao. Kama watafanya hivyo, wanaweza wakazi challenge Simba na Yanga.
Lakini wakirudisha ambao wameshapita kule ni ngumu sana.
Siamini kama kutakuwa na jipya.
Asante sana mwalimu.
Asante sana.
Ashraf, Mwalimu Mingange anasema ukirudisha hawa ambao kamanda anaona kama ni wachezaji waandamizi, unarudisha wale wale ambao wamepita kwenye timu ambazo ni za Simba na Yanga, ambazo hata viongozi kwenye hizo club wana nasaba tayari, ni kama unaendelea kutengeneza tu tatizo. Ili ushindani unapaswa kuleta wachezaji wakubwa washindani.
Sure.
Mwalimu anahoja.
Anahoja, anahoja, anahoja tena akanyooka kweli kweli. Tunahitaji ushindani wa kweli na Azam tunaona ni timu ambayo inaweza kapenetrate kati ya hivi vilabu viwili Simba na Yanga. Unaelewa?
Ndio.
Ukienda kuchukua wachezaji wengi yani naelewa kuhusiana na issue ya uzoefu, kujua ligi ya ndani na vitu vingine kama hivyo, unahitaji kuwa nao wachezaji wachache ambao wanaweza kwenda kuunganika na wachezaji wageni ambao wana energy, vijana wengi kwa ajili ya kutengeneza timu tishio. Lakini wakati wewe unasajili hao wachezaji ambao wameonekana wametumika kwenye timu zingine na kama age yao kidogo imesogea, hizo timu pia zinafanya maboresho. Ukiangalia ushindani uliopo sasa hivi kati ya Simba na Yanga, wao wenyewe ni mkubwa kweli kweli, yani wao wenyewe wanashindana. Kwa hiyo Azam, ili uweze kupenetrate kati yao na uende ukachukua ubingwa, pengine unatakiwa kufanya bora zaidi ya hivi vilabu viwili vinavyofanya, kuanzia kwenye usajili, kuanzia kwenye kila kitu. Kwa hiyo hoja ya mwalimu naielewa. Azam wanatakiwa kwenda kufanya kitu cha tofauti wakati mwingine, unaelewa, waende wakatafutia hao wachezaji tofauti na hao ambao tumewazoea.
Yeah.
Yani kama kweli wanahitaji kuja kufanya mapinduzi ya mpira, wawe na watu serious ambao wanaweza wakaboresha kwenye eneo la usajili. Mfano kama umeona Mudathir alitumika Azam kwa muda mrefu, baadaye akaenda Yanga, unaelewa. Azam wa misimu miwili iliyopita au mitatu, nani Mudathir wa misimu miwili au mitatu iliyopita ni tofauti na huyu.
Yanga wakiachana na huyo mchezaji akarudi Azam, manake Azam ambao unaenda kucompete nao wameona kwamba huyu mchezaji sasa hivi hana cha kuofa Yanga, wanaenda kutafuta mchezaji mwingine ambaye ata replace pale. Kwa hiyo wakati wao wanaenda kutafuta mchezaji ambaye ana quality zaidi ya Mudathir, wao wanaenda kumchukua Mudathir kwa ajili ya kutengeneza kikosi ambacho kitaenda kucompete na hivi vilabu. Kwa hiyo ni ngumu kupenetrate kweli kweli. Nadhani sio kitu kibaya kuwa na mchanganyiko wa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kwenye ligi, lakini wanatakiwa kuwa wachache tu, wengi waende wakaangalia hao ambao kama hivi ambao tunasikia kwamba kuna wachezaji karibia watano pengine ambao ni project ya mwalimu anayekuja, waje walete nguvu, waje walete ushindani kweli kweli.